Siku 100 tangu kuingia madarakani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli. Pamoja na mimi Rahel Muhando, wageni wangu hapa studio, tutazungumza mengi na kujadili mengi katika sekta mbalimbali, katika masuala ya kiuchumi, kisiasa na kijamii, lakini baadaye pia tutapata fursa ya kuungana na wawakilishi wetu katika maeneo mbalimbali ndani na nje ya Tanzania katika kuzungumzia hayo basi katika siku 100 za utendaji wa serikali ya awamu ya tano. Mtazamaji, wageni ambao ninao hapa studio, naye Profesa Shadrack Mwakalila, huyu ni mkuu wa chuo cha Mwalimu Nyerere. Profesa, karibu. Vile vile naye Anna Mghwira, huyu ni mwenyekiti wa chama cha kisiasa cha ACT Wazalendo. Karibu Anna.
Asante.
Na pamoja na kuzungumza hayo, baadaye tutapata pia fursa ya kuona vipande mbalimbali vya makala ambazo tumeziandaa hapa studio kuzungumzia pia utekelezaji huo wa awamu ya tano katika falsafa ya hapa kazi tu. Tuanze moja kwa moja katika swala zima la utawala bora. Profesa, tupe tathmini, swali la jumla, tupe tathmini ya siku hizi 100 za Rais Dr. John Magufuli pamoja na serikali yake ya awamu ya tano katika utekelezaji wa masuala mbalimbali. Kwa ujumla, tupe kwa haraka haraka Profesa.
Na kushukuru sana kwanza kunipa fursa hii. Ni wazi kwamba katika siku hizi 100 za uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli zina mambo mengi ambayo yamefanyika katika swala zima la utawala bora, na naweza kuyapanga katika maeneo labda kama saba hivi kwa haraka haraka.
Ndiyo Profesa.
Jambo la kwanza kabisa ameonyesha kwa vitendo katika swala zima la kumwenzi baba wa taifa, hasa katika kusimamia mambo muhimu aliyokuwa anapigania na kuyasimamia, swala kuwajali wanyonge, swala kuwajali maskini. Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere alishasema na nukuu, ili tuendelee tunahitaji vitu vinne: tunahitaji watu, tunahitaji ardhi, tunahitaji siasa safi na uongozi bora. Kwa mantiki hiyo, Mheshimiwa Dr. Magufuli ametekeleza kwa vitendo hasa swala la uongozi bora, na swala la uongozi bora katika swala zima la uwajibikaji, swala la uadilifu, swala la katika masuala ya umakini katika utekelezaji kwa ufanisi, na hasa katika masuala ambayo yana maslahi mapana kwa taifa. Jambo la pili ni katika swala la kuwahudumia na kuwatumikia watu wote. Ni kweli nchi yetu ina vyama vingi, ina watu wenye makabila tofauti, rangi tofauti na jinsia tofauti, lakini hilo amelionyesha kabisa kwa dhati kwamba anaweza kuhudumia watu wote bila kujali itikadi zao, bila kujali rangi zao, kabila, jinsia na kadhalika na kadhalika, hasa kuhakikisha kwamba kila mwananchi anafaidi rasilimali za nchi yake. Hili amelionyesha kwa dhati, na itakapobidi baadaye naweza nikafafanua kwa upana zaidi. Lakini jambo la tatu ni katika swala la kupiga vita rushwa. Hili jambo amelionyesha kwa dhati na kwa vitendo, jinsi rushwa ilivyokuwa ni adui wa haki. Jambo la nne, swala la ufisadi. Wengi wetu tumeshashuhudia kwamba swala la ufisadi limekuwa linazungumzwa sana, lakini ufisadi ndio naweza nikasema ni adui mkubwa katika uchumi wa taifa. Hili amelionyesha kwa vitendo katika kulitekeleza, katika swala zima la kupiga vita kwamba hili ni adui wa uchumi. Ili tuweze kuendelea mbele, lazima tuhakikishe kwamba haturuhusu swala la ufisadi. Lakini jambo la tano ni katika swala la kubana matumizi, ni kwamba matumizi yale ambayo si ya lazima, hayana tija, hayana maslahi mapana kwa umma, basi zile hela ambazo zingetumika huko zielekezwe katika maeneo ambayo yanaweza yakagusa mahitaji ambayo Yanagusa watu wengi. Hili tumeliona kwa vitendo. Kwa hiyo anaposema kwamba labda kusiwe na sherehe, anaangalia kwamba kuna faida gani ya kuwa na furaha wakati kuna watu wanakufa kwa sababu ya kipindupindu. Nasema tu mfano, lakini ukiangalia zile hela ambazo tayari zilikuwa zimepangwa kwa ajili ya kufanya jambo hilo, ni kwamba zinaenda kutenda jambo lingine lenye tija zaidi. Lakini na jambo lingine la sita ni swala la kusanya kodi. Nchi zote ambazo zimeendelea kwa kweli, siri kubwa ya mafanikio ni katika swala la kusanya kodi, na ni kwamba hamwezi mkaendelea kama mkusanyi kodi. Na bahati nzuri ni kwamba nchi zile ambazo zinakusanya kodi na zimeendelea ni nchi ndogo, zingine zinafanana tu na ukubwa wa mkoa, lakini wamefanikiwa sana kwa sababu ya kodi. Lakini pia wananchi wamekuwa na upendo katika kulipa kodi, kwa sababu ile kodi wanaiona inavyofanya kazi hasa katika kuhudumia wananchi, kwa sababu wanapata huduma bora kwenye elimu, kwenye maji, kwenye afya na kadhalika na kadhalika. Na swala la saba ni katika swala la maadili, uongozi na maadili. Hata alipokuwa na waapisha makatibu wakuu, wengi tulishuhudia kwamba kila mmoja alisaini ahadi ya uadilifu
Na uwajibikaji.
na uwajibikaji. Na kuna misingi ya uongozi na maadili imeainishwa katika kile kifungu cha 6 katika ile sheria ya maadili kwa viongozi wa umma, na pale kuna misingi 10, lakini nitataja labda mmoja ama mawili ambayo unaona kabisa kwamba haya ameyasimamia kwa ukamilifu wake. Msingi wa kwanza ni kukuza imani kwa wananchi, kwa kuwa mwaminifu, kwa kuwa mkweli na kuwa mwajibikaji. Sasa kukuza imani kwa wananchi, na wengi tunashuhudia kwamba ilifika mahali wananchi wengi walikuwa wameshaanza kukata tamaa, na hasa maskini na wanyonge. Sasa amekuza imani, wananchi sasa hivi wanamwamini.
Kwa hiyo Profesa, kwamba katika tathmini hiyo ya siku hizi 100 umeona kwamba uweke katika makundi hayo 7 ambayo tutakuja kuyazungumzia baadaye kwa undani zaidi, utapata fursa hiyo. Anna Mghwira,
Ndio.
tupe tathmini kwa upande wa pili upazia tathmini ya serikali ya awamu ya 5 katika siku hizi 100 za utekelezaji katika masuala mbalimbali. Tupe katika maeneo ambayo umeyaona kweli haya pengine yana changamoto zake, lakini haya yamefanyika, na bado tutaendelea kuzungumza kwenye masuala mengi. Tathmini yako katika siku hizi 100 za Rais Magufuli pamoja na serikali ya awamu ya 5.
Asante, asante Rahel. Kwanza mi naona kwamba Tanzania tunahitaji mfumo. Tatizo letu sisi ni mfumo. Unaweza ukafanya mengi hapa na pale kama hayaleti taswira ya mfumo, kwamba mfumo huu unaelekea wapi. Yaani lazima tuwe tunakwenda na kurudi pale, kwamba tunapambana na ufisadi sawa, tunapambana na rushwa sawa, tunapambana na ubadhirifu sawa, tunapambana na changamoto nyingi za maendeleo, tunapambana na changamoto nyingi za uendeshaji. Na mimi nakumbuka siku tuliyompa rais cheti, nilipewa fursa ya kuongea kwa niaba ya wagombea wote, na kwenye yale niliyozungumza pale mawili matatu, la kwanza nilisema tunataka mabadiliko, na wote tulikuwa tunasema tunataka mabadiliko, kila mtu anayaelezea kwa njia tofauti. Kwa hiyo ili kuleta majumuisho ya mabadiliko tunayoyataka, nikasema tunataka katiba mpya. Katiba mpya hii itutengenezee mfumo ambao nchi tunahitaji kuufuata. Kwa hiyo kwa mfano, ninakubaliana kabisa na profesa kwamba Magufuli amefanikiwa kuonyesha dira. Siku 100 sio nyingi, lakini sio chache pia katika kuonyesha dira. Ameonyesha nia ya kutaka kupambana na maadui, sehemu ya maadui wakubwa wa nchi yetu ambao ni rushwa, ubadhirifu, matumizi mabaya ya madaraka pamoja na ufisadi. Ameonyesha, mimi ninaona ameonyesha katika eneo la ubadhirifu kwa maana ya kubana matumizi, lakini bado hatuwezi kujua kwa hakika kwamba tumebana yale matumizi ambayo rais ameyasema. Lakini tukija kutazama nchi nzima, mikoani, majimboni, kwenye halmashauri zetu za wilaya, mimi nimepita mbili tatu baada ya hapa, mambo bado ni kama zamani. Bado watu wanasubiri wafuatwe na ule mkono wa rais kutoka Ikulu uende kwao ndipo wasikie habari. Kwa hiyo hili ni la kumsaidia rais kujua kwamba wasaidizi wake wale wa mikoani na majimboni wafuate dhamira hii. Labda sio kasi sana, kwa sababu kasi bado mimi nasema kasi ni Ni aina ya utendaji wa mtu. Mtu mwingine anaweza kuwa taratibu lakini bado atafika. Mtu mwingine anakimbia sana lakini bado mtafika pamoja kule. Kinachohitajika hapa kwetu ni mfumo. Kwa hiyo kazi kubwa ya awamu ya tano ya serikali hii kwa kweli itakuwa ni kututengenezea mfumo. Mfumo utokane na katiba, mfumo utokane na matendo yanayoambatana na misimamo na misingi ya kikatiba. Hilo la kwanza. La pili, nilipozungumza pia pale nilisema tunataka katiba mpya, tunataka mabadiliko makubwa katika utendaji wa serikali. Na hicho mimi ninaona Mheshimiwa Rais kwa kweli ameonyesha dhamira ya kutaka kuifanya Tanzania, serikali ya Tanzania kwanza, kama alivyosema Profesa, iaminiwe na watu wake. Tulianza kukosa imani kubwa na serikali. Hicho sio kitu kizuri, yani ni kama watoto nyumbani hawawaamini tena wazazi wao. Kwa hiyo tukiacha kuiamini serikali, maana yake tunabaki sisi watu tusio na kiongozi. Ameanza kurudisha imani ya wananchi kwa serikali yao, lakini bado yani ni dhamira ya kwake, tena bado ni ya kwake tu, kwa sababu hata ya wasaidizi wake bado tumeshindwa kuipima kwa uhakika ya kiwango kile kidogo ambacho yeye ameonyesha. Kwa hiyo hiyo ni fanikio la pili, kwamba ukuonyesha tu dhamira kama rais, yeye akishaonyesha dhamira, wasaidizi wake wanapokea, wananchi tunafuata. Sasa hapa katika swala la uwajibikaji, tuna aina mbili ya uwajibikaji. Kuna uwajibikaji wa viongozi, kuna uwajibikaji wa wananchi. Kwa mfano swala la TRA na swala la bandari, kama tungekuwa na uwajibikaji wa wananchi, isingesubiri mpaka Magufuli aingie madarakani ndipo tujue. Maana yake viongozi wetu wakiwajibika kweli kweli, alafu sisi wananchi tunasubiri tu wao, sisi hatuwajibiki, mambo mengi bado hayatabadilika.
Katika yale manne, Anna Mghwira, la tatu lilikuwa ni lipi na la nne kwa haraka haraka kuyataja?
Yale niliyosema mimi ilikuwa ni katiba mpya, ilikuwa ni mabadiliko makubwa katika utendaji wa serikali, mabadiliko makubwa katika kupambana na rushwa na ufisadi, ambayo ameanza na haya ya matumizi ya serikali.
Na ufisadi.
Lakini kwa kweli ubadhirifu ule mkubwa, ufisadi na rushwa, unajua hayo ndio makubwa zaidi. Ufisadi na rushwa bado tu amejaribu madogo madogo haya, lakini wale wakubwa kabisa, wale ambao ndio pato lao ambalo ndio taifa linalihitaji bado. Ili tuweze kuleta uwiano wa maisha ni lazima wale wakubwa, wale mapapa
Tutakuja kuyazungumza.
waguswe.
Sawa sawa. Katika hayo
Na uchumi, la nne lilikuwa uchumi, kukuza uchumi. Sisi ACT tulikuwa tunasema uchumi shirikishi. Unaweza ukawa uchumi shirikishi lakini unaweza kuwa aina ya uchumi ambao yeye atauleta. Sasa hapa tuna swala lingine la itikadi ambalo nitapenda tulizungumze baadaye, kwamba tunaelekea wapi.
Sawa sawa. Basi tutakuja kuzungumza mengi, bado tuna muda dada Anna Mghwira, tutakuja kuzungumza mengi. Mtazamaji, nilikwambia kwamba tuna wawakilishi wetu pia ndani na nje ya Tanzania, na basi tupate tuweze kuzungumza na Emmanuel Nkulila, yuko kule Marekani. Emmanuel, naamini kwamba tunapata vizuri vilivyo. Swala la uongozi na uwajibikaji, Emmanuel, katika sehemu za kazi limekuwa ni tatizo katika nchi za Afrika. Tuseme tu katika nchi za Afrika, hata Tanzania lipo hilo limezungumzwa. Na katika hili watu wanapenda kutumia zaidi, Emmanuel, kuliko kutafuta, kuliko kufanya kazi. Nini mtazamo wako Nkulila katika hilo tafadhali?